Bwana apewe sifa sana. Ila anachoamini ni kwamba vijana wote tunampenda Yesu na tutaenda mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema kwamba nimewaandikia waraka huu ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Hiyo nguvu tuilete katika kumtumikia Mungu. Hiyo nguvu uliyokuwa nayo ilete katika kutumika mbele za Bwana. Yaani kupitia nguvu uliyokuwa nayo, hebu ongeza imani yako, umtumikie Mungu vizuri katika ujana uliokuwa nao, kwa sababu upo uzee ambao unakuja. Huo uzee usije ukajutia, usijutie uzee wako. Hebu simama na Mungu, umtumikie Mungu ukiwa kijana, usiwe mtu wa ajabu. Bwana apewe sifa sana. Wewe ni kijana lakini bado una mambo ya ajabu. Ibadani hatukuoni, kanisani hatukuoni, hatukuoni sehemu yoyote, kwenye idara haupo, kwenye kwaya haupo, kwenye praise and worship haupo. Uko wapi? Bwana apewe sifa sana. Jichanganye katika kumtumikia Mungu. Jichanganye. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu ni vijana, ujana huu tuliokuwa nao basi tutumie katika kuleta utukufu mbele za Mungu, na si tusiutumie kwa ajili ya kumkwaza Mungu, itakuwa ni chukizo mbele zake. Bwana apewe sifa sana. Wewe ni kijana lakini bado na mambo ya ajabu.